Baada ya anguko la kukosa ubunge katika jimbo la Nkasi, Ally Keissy azungumza. Kada machachari wa Chama cha Mapinduzi CCM aliyeangushwa katika nafasi ya ubunge kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2020, Ally Keissy amesema haelewi kilichotokea katika uchaguzi huo ambao Aida Khenani wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA aliibuka mshindi. Aida ambaye ndiye mbunge pekee wa CHADEMA aliyeshinda katika uchaguzi huo alinyakua kiti hicho kwa kura 21,226 huku Keissy akipata kura 19,972. Akizungumza na mwandishi wa gazeti la Risasi Gabriel Mush kwa njia ya simu, Keissy amesema hawezi kuzungumzia zaidi anguko hilo kwa sababu wananchi ndio wanaojua ukweli. Nikinukuu alichosema ni hivi: nenda kafanya upelelezi huko kwa wananchi wa Nkasi, utajua kitu gani kilifanyika, maana hata mimi sijui kilichotokea. Kwa kweli siwezi kusema zaidi kuhusu hayo matokeo, nitaonekana muongo. Wewe nenda kawaulize watu wa Nkasi na utaujua ukweli. Kauli hiyo ya Keissy inaashiria kutokukubaliana na matokeo hayo yaliyotangazwa na mkurugenzi wa uchaguzi wa jimbo la Nkasi Kaskazini, Misana Kwangura. Matokeo hayo ya Nkasi Kaskazini yaliwashangaza wengi, hasa ikizingatiwa kada huyo wa CCM alikuwa mmoja wa wabunge machachari, hasa katika kutoa na kuchangia hoja ndani ya bunge. Mbali na Keissy kuanguka katika uchaguzi huo, ambaye ameliongoza jimbo hilo kwa kipindi cha miaka 10 tangu 2010 hadi 2020. Pia Hawa Ghasia ambaye ameliongoza jimbo la Mtwara Vijijini kwa muda wa miaka 15 tangu 2005 hadi 2020, naye aliangushwa huko na Shamsia Mtamba kutoka chama cha CUF. Katika uchaguzi huo uliofanyika Oktoba 28 mwaka huu, ni makada hao wawili pekee wa CCM kwa upande wa Tanzania bara walioshindwa katika uchaguzi huo ambao umekiwezesha CCM kunyakua majimbo 256 kati ya 264. Hata hivyo, vyama vya upinzani CHADEMA, CUF na ACT Wazalendo viliambulia wabunge 8 pekee wa majimbo, ili hali katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2015 vilikuwa na wabunge 116 wa viti maalum pamoja na wabunge wa majimbo. Mtazamaji wa Global TV Online, kama ulivyosikia, hiyo ni kauli ambayo imetolewa na Keissy baada ya kushindwa katika uchaguzi mkuu uliofanyika Oktoba 28 mwaka huu. Endelea kuifuatilia Global TV Online katika mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, na Twitter ni Global Habari. YouTube channel yetu ni Global TV Online. Imesomwa nami Felista Massae.
Mimi ni kiunganishi, kiungo muhimu kwa Tanzania, Afrika Mashariki na China.
China?
Yes, kwa zaidi ya miaka 10 umenituma China, nimekubebea mzigo na bidhaa zako. Naitwa GNM Cargo. Tuma pesa moja kwa moja kwa supplier China, halafu GNM Cargo tutaukagua mzigo kwa niaba yako. Tutahakikisha kiasi ulichotuma kinaendana na mzigo tunaosafirisha. Tunaupakia mzigo na kuufikisha popote Tanzania na Afrika ya Mashariki kwa usalama na uaminifu. Tupo Msimbazi Street, Dar es Salaam, opposite na Azania Bank, ghorofa ya 3, au tupigie kupitia 0677 066 551. Email info@gnmtrading.com. GNM Cargo, we voyage your dreams.